Ya, kwa hiyo naitwa Dr. Mwanyika. Leo ni siku nyingine tena tunaendelea kujifunza na masuala ya afya. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, ni vizuri kuweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata updates ya video ambazo nazituma kila baada ya wiki moja. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini, maana ukisha subscribe kuna alama ya kengele. Ni vizuri kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata updates mbalimbali kuhusiana na afya ambazo mimi nazituma kila baada ya wiki moja. Kundi lingine namba 8 ni kundi ambalo vyakula ambavyo vina vitamini D. Sasa vyakula ambavyo vina vitamini D ni vyakula ambavyo ni muhimu sana hususan kwa mama na mtoto. Mama anatakiwa kupata vitamini D kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mifupa yake inakuwa vizuri, lakini pia inaimarisha meno ya mama, lakini pia mifupa ya mama mjamzito, lakini pia inamsaidia mama kwenye, tunasema kuna kipindi fulani ambacho mama huwa anaelekea kile tunaita anapoacha kuona siku zake, tunaita ni menopause. Kwa hiyo akina mama wengi sana kwa sababu ya mabadiliko ya homoni wanaishia kupata osteoporosis, kwa maana kama mifupa inakuwa ni dhaifu. Hasa anapotumia vitamini D za kutosha, basi mifupa yake inakuwa imara. Kwa hiyo ni vizuri sana mama mjamzito kuweza kutumia, lakini pia inasaidia katika ukuaji na wa meno ya mtoto, lakini na mifupa pale mtoto anapokuwa yupo kwenye swala la mifupa mtoto anapokuwa yupo tumboni, lakini kwenye swala la meno mtoto anapokuwa tayari ameweza kuzaliwa na anaendelea kukua vizuri. Kwa hiyo lakini pia inapunguza uwezekano wa kupata magonjwa ya moyo, lakini pia inapunguza uwezekano wa kupata magonjwa ya kisukari, kwa mfano kisukari namba 1 hususan kwa mtoto lakini pia kwa mama. Sasa vyanzo vya hii vitamini D ni samaki. Kuna samaki ambaye anaitwa salmon au mafuta ya samaki ambayo yanaitwa ya samaki yanatokana na salmon. Ni mazuri sana kuhakikisha kwamba yanakupa vitamini D. Lakini pia maini yanaongeza vitamini D. Lakini kumbuka kwamba maini ukitumia mwanzoni mwa ujauzito kama nilivyosema huwa inakuwa na vitamini A. Kwa hiyo hayafai kuyatumia. Lakini pia kuna kiini cha mayai kinakuwa na vitamini D za kutosha. Sasa kwenye nchi kama za kwetu, kwa mfano Tanzania, kwa mfano wewe ni mama mjamzito upo Tanzania, na asubuhi tunasema kuna jua ambalo linakuwa mara nyingi ni chanzo kizuri sana sana cha vitamini D. Kwa maana kama vitamini D huwa inatengenezwa kwenye mwili wa mwanadamu, lakini mwanga wa jua tunaita zile ultraviolet rays ambazo zinatoka kwenye jua zinaweza kusaidia mwili kuweza kutengeneza vitamini D. Kwa hiyo unaweza kuamka asubuhi, ile jua la asubuhi, na hakikisha kwamba hii mikono, kwa sababu hizo vitamini D inatengenezwa hususan kwenye miguu lakini pia kwenye mikono. Kwa hiyo mikono yako usivae sweta na miguu yako hakikisha kwamba inakuwa angalau kuna uwazi mpaka kwenye magoti. Kwa hiyo jua likipiga pale kwa muda wa dakika 5 mpaka 15 inasaidia vizuri sana kuweza kutengeneza vitamin D. Ndio maana kuna usemi kwamba watoto ambao wanazaliwa kipindi ambacho kuna kuwa na jua ukilinganisha na wale kipindi cha baridi ambao labda kwa mfano kama Iringa kuna kipindi ambacho unakuta siku nzima jua halijatoka, wanakuwa ni warefu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutengenezwa kwa vitamin D za kutosha ambazo zinatengeneza kunakuwa na ukuaji mzuri sana wa mifupa. Na maana kwenye sehemu ambazo watu wana baridi wanakuwa wafupi kwa sababu inaweza kawa inachangia kutokana na ukosefu wa vitamin D. Kwa hiyo ni maneno tu hayajawa scientific proved. Lakini pia kundi namba 9 ni calcium. Sasa calcium ni muhimu sana kwa mama mjamzito yeye kama yeye, lakini sio kwa mtoto. Tulisema kwamba vitamin D na calcium zinasaidiana katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na utengenezaji mzuri wa meno na mifupa. Sasa mtoto yeye anakuwa anatumia calcium kutoka kwa mama. Unaona? Kwa hiyo hata kama mama atakuwa na upungufu wa calcium, basi mtoto atatumia calcium kutoka kwa mama. Kwa hiyo mtoto hawezi kuwa na upungufu wa calcium. Hususan kwamba calcium ni muhimu kwa mama mjamzito yeye kama yeye binafsi, sio mtoto. Sasa calcium lakini pia ni muhimu kwa wale mama wajawazito wenzangu na mimi ambao wanapataka kifafa cha mimba. Calcium ni nzuri sana kuhakikisha kwamba inapunguza uwezekano wa kuweza kupata kifafa cha mimba au changamoto nyingi nyingi sana ambazo zinatokana na ujauzito. Lakini pia kuna vyakula vingine ambavyo vinakuwa na makundi ya vitamini D na madini chuma. Madini chuma ni muhimu sana kwa mama mjamzito hususan kwenye nchi zinazoendelea, kwa mfano kama Tanzania. Wakina mama wajawazito wengi sana wanakosa madini chuma na mwisho siku wanakuwa na upungufu wa damu mwilini kwa sababu hawapati mlo wa kutosha ambao ni vyanzo vya. Kwa hiyo na tunasema kwamba au kuna ulaji ule mbovu, kwa maana kwamba mama mjamzito anapata vitu ambavyo ni vina madini ya chuma, kwa mfano hizo nyama nyekundu, mboga mboga, lakini mwisho wa siku anatumia chai. Sasa kuna vyakula ambavyo ukila lakini pia ukatumia na chai inasababisha kwamba mtu yale madini chuma kufyonzwa kutoka kwenye utumbo kwenda kwenye damu Kunakuwa na ufyonzwaji mbovu au wakati mwingine ufyonzwaji unashindikana kwa sababu ya kuchanganya vile vyakula. Unakuta unakula mboga mboga hizo ambazo zina madini chuma au nyama zina madini chuma, lakini unakunywa na chai. Chai inazuia uchukuaji wa madini chuma kwenda kwenye mwili. Kwa hiyo tunashauri kwamba mama mjamzito unapokuwa unapata zile nyama nyekundu au unapata mboga mboga ambazo zina madini chuma, mboga mboga hizi za majani, basi hakikisha kwamba unapata na juisi zile za vitamini C, kwa sababu vitamini C inasaidia katika ufyonzwaji wa madini chuma kutoka kwenye utumbo mpaka kwenda kwenye damu. Kwa hiyo unapokuwa unapata hizo vitamini, unapopata hayo madini chuma, basi hakikisha kwamba unapata vitamini C. Kwa mfano juisi za machungwa ni nzuri sana kwenye kuhakikisha kwamba ufyonzaji wa madini chuma, lakini vitamini C pia ni muhimu katika mwili wa mama mjamzito. Vitamini B ambayo ni vitamini B12 ni muhimu sana katika mfumo wa fahamu wa mtoto. Kwa hiyo nayo ni vizuri kuipata. Sasa vitamini B inapatikana kwenye vyakula ambavyo vinatokana na wanyama. Sasa kwa wale wenzangu na mimi ambao tunaita ni vegetarians au vegans ambao wanatumia mboga mboga tu, wanapata changamoto sana kutokana na kwamba hii vitamini B12 haipatikani kwenye mimea au hupatikana kwa kiasi kidogo sana kwenye mimea. Kwa hiyo inapatikana kwenye samaki, inapatikana kwenye mayai, lakini pia inapatikana kwenye nyama nyekundu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kufuatilia